Ndio
Unspoken Logic, hiyo pongi kwanza lazima jo tuiongelelee juu pongi ilipeleka boys wangu, pongi ni battle, pongi ilipeleka boys wangu Mandera buda.
ni battle bado. So bado ni battling. Hey.
Kidogo apigwe ashiko na ashabize.
Kama bandits.
Unspoken Logic kwa mama wanafanya nini? Wanalia na kushaga meno. Steve Vosti hapa.
Jo mimi naitwa Manase, niko happy kuwa hapa mbaya.
Karibu sana.
Yeah man.
Drew, been a minute.
Guess who's back?
Yeah, jo jamaa ametutoka.
Guess who's back?
It's been days, si minutes.
Back again.
Baraka.
Weishia.
Charles hapa hivi.
Karibuni sana manzee
Yeah.
Yeah man.
wapotelevu.
Yeah man.
Jo Jeff leo hayuko na sisi juu Jeff amekuwa aki create accounts hapo.
Maparodi tu.
Aki maparody tu.
Online. Anajisifu.
Ati ule jamaa ako wapi?
Anajirecommend kwa show.
Ati unajua siku hizi kwa nini umwambii Jeff atukane watu? Uko like, hey, Jeff ni wewe ile nimekupata leo.
Ametulia. Bana jo, bana jo.
Tunakuona sana.
But yeah, Jeff big up, big up Jeff, big up Abedi
Big up, big up Jeff. Abedi.
Yeah.
alinyoa. By the way, uliacha Abedi amenyoa?
Jo.
Niliona thumbnail.
Show.
So huyu jamaa alifanyaje?
Watch show.
Manchester wakasign jamaa anaitwa Mbeumo.
Unako la mago ule big.
Jo.
Yako hivi.
Tunaona zile vitu mimi niliona ndevu, nimeona vitu wewe uangalia.
Oh, zi.
So
Kuna mwenye alienda kupiga hivi ball hivi. Duda ika, niko like rada. Awali na ni 17 million sijui.
Jo, so huyu jamaa si alikuwa na beard. So Abedi akanyoa dread, akabakisha beard na kipara.
Na kipara.
Hatujaishinda game.
Ngoja.
Akanyoa ndevu sasa akarudia Abedi. Sasa ameanza sasa journey ya ku
Oh, ya
Oh.
get back to the
Unajua nimekumbuka story ya ule bwe wetu ile time tulikuwa tumekwamaga akawagaga kichwa na omo. Alafu nywele ikamwagika.
bana jo, kuna boy wetu fanya bana, kuna boy wetu aliamua ajioshe kichwa na nini na
Sinakumbukaga. Nilifikiria Abedi alifanya hivyo pia.
naomba
omo, akaanza kupata mapaches, nywele imeima area fulani.
mashimo. Na wale bila inaweza kuwa hivyo.
Hakuna kitu
Detergent inaweza kufanya hivyo.
Hakuna kitu ingine
kingine alikuwa amedu.
Wala, no.
Na alikuwa na nywele bigi.
Alikuwa na afro.
Noma noma. Juu mi boys wangu nishaiona amenyoa kichwa, akanyoa hapa, akanyoa kila kitu, nywele yote kwa uso. Ndio atianzishe like anataka kuanza like a new life. So sikuelewa kunyoa na new life inaingilia wapi, lakini aliamua hivyo.
Kuna
Alinyoa, hakunyoa hizi, but alinyoa hizi eyebrows na nywele yote.
My Bruce.
So nilikuwa naangalia huko nashindwa, kwa nini unakaa different? Unajua ile ni nini inaendelea?
Anakaa ni kama ameshangaa.
Humpty Dumpty. Unajua kushangaa inakuanga hivi. But Humpty Dumpty, bana ni kitu tu.
Anakaa Humpty Dumpty.
Hadi nikamuuliza bro ni, lakini may his soul rest
Kimayai tu.
Oh, ni wa dini.
in peace, alidedi.
Oh, sorry.
Ai.
By the way.
Wachaka hizo bana.
Wachaka hizo bwana juu. Juu nilikuwa nataka
Wachaka hizo. Si mara ya kwanza.
imekuwa ni hivi bana.
Unajua huo msee, huo ndo boys mwenye hata akinitokea usiku aniambie Vosti. Naweza mwambia Osobi almost mgote juu alikuwa best yangu hadi siwezi jitisha.
Oh, ni boy wako. Lakini sasa vile unabonga hivyo anaweza kuchieno.
Juu. Anaweza nicheno vi best, anaweza cheka. Sasa najua mali yako anaiisha.
Anaisha kuisha.
Siku ingine najua hizi ni vitu zenye nilimwambiaga siku moja atakam kusema. Alikuwa anatamani kukaa kwa podcast bana, akadedi before akam kwa pod.
Yeah.
Alikuwa anasema wish zake tu ni mbili kwangu. Akamwone watu wangu na anini na akuja kwa podcast.
Akuja kwa podcast.
Na nilikuwa nasema nitamleta, lakini saa juu Maidhan tena alikuwa msika.
Isha happen.
So kuna siku fulani nikaingia kwa hao ile haraka tu, ile harakati nimetoka. Alafu nikamwacha kijana nikamwambia nakam sawa. Nikaenda hivi alafu ika happen sikufika place nilikuwa naenda nikarudi. Nikapata anajipiga self service, nikamwambia wewe buda unadu nini? Ati haposti.
Hata saa.
Walai kwako.
Hata saa. Ilikuwa hiyo vako.
Tangu hiyo siku aliacha ku nini? Kuclicking. Maybe saa hii mtu mwenye amezoea hivyo, hebu mtokee tu hivi, maybe ataacha forever.
Alafu hiyo ndio itaacha, lakini unafaa kuacha kweli. Tulikuwa tumeongelea story.
Kwani hiccups? Nilisikia hiccups ndo ukistukia msee. Hiccups zuisha.
Zinaisha.
Inaacha.
Noma.
Hiyo story ya hiccups kwanza tulikuwa na mekatoka karatasi hapa juu kwa nini? Ilikuwa ina work? Ina work ama tu ni
Ya wakamba tu.
Mi lakini onaga watoi work.
Hii cups ilikuwa na vitu
Kwa
Watoi work.
mingi sana. Si pia ukikunywa maji inapotea, si ndio?
Haipoteagi.
Na kuna ile bado kufunga mapua,
Kuna vile na lost.
Sijui na funny enough ati wajuangi cause ya hiccup.
mdomo nini. Ala.
Aya, hakuna mse by the way julikani.
Najulikanagi.
Yeah.
Ala weird.
So
Ile website yako fulani ya mavitu 3D haiwezi pata mtu ana hiccup uone nini inasonga.
Bana, wana nini na happen?
apparently aina, lakini walikuwa wanasema kuna place nilisoma ati ni ka bubble air kako sijui wapi, kwa sijui ni wapi. So lazima
Oh, ndo itoke.
Ndio ChatGPT.
ndio sasa hii ndio itoke. Lakini unaweza try hivyo.
Na unakumbuka kuna mse ashaikam kwa hii.
Ulizeni ChatGPT sawa?
Kuna mse ashaikam kwa podcast akakula pilipili na akahiccup sana.
ChatGPT jo.
Mnakumbuka?
Zizi nani?
Hapana, mkumbuki kuna dem fulani alikuja akakula food spicy hapa, tulikuwa namsikia kihiccup huku. Ilikuwa ni nani?
Siwezi kumbuka.
Siwezi kumbuka.
Lakini
Ai, walai bilai, na vile hiyo kitu kila mtu aliongelelea hapa. Kuna dem alikuja hapa akakula food akahiccup sana. Ama ilikuwa Morel? Haikuwa Morel.
Siwezi kumbuka.
Morel, lakini sijui. Lakini wachana Morel. Sasa nilikuwa naambia story majamaa, okay? So umse nikwambia msee fulani boys wangu jo alienda Northeastern jo juu ya pongi.
Masafa.
Buda jamaa alienda hadi Garissa.
Hiyo ni shida.
Lakini unajua ikuswala lo unaweza enda.
Ah,
Ni
Zizi, hiyo ni shida.
zi
mupya.
Kwani hakuna.
bana. Ai.
Unajua alienda bro.
Hakuna.
Kwani wako hapa Nairobi rada?
Eh?
Si kuna lalo tu wapi hivi pia?
Kuna walalo Nairobi, lakini unajua dera.
Ile
Acha nikwambie, unataka ile nini? Unataka ile inaitwa nini?
I mean,
Unataka ile native.
ile imechinjwa.
Hakuna. Hiyo ni ugonjwa.
Bana ni ugonjwa.
Hiyo ni ugonjwa.
Lakini huo jamaa
Hiyo ni kitu anafaa, hiyo ni kitu anafaa seek therapy.
unataka kuniambia pongi je kupeleka mbali?
Hiyo ni ugonjwa.
Ah, mi ishainipeleka buda.
Eh.
Lakini nilikuwa kijana bado hiyo matime.
Eh.
Nilikuwa toka Gapa hadi Maseno, si nikuchapiaga.
Eh.
Buda, nilikuwa nataka Maseno, lakini unajua kenye kwa bamba. Boy wangu mwenye tulichop na yeye high school alikuwa pia chuo.
So inakuwa ni kani yeye alikuwa ameenda kugotea.
Alafu sasa ilipata gani fulani mwenye ni break virginity yangu naye. Kasikia kumbe hii kitu jo inakuanga tamu hivi na sijaiambiwa.
Eh.
Nikisikia tu anadai, nakata tikiti. Hizi kocha hapo hivyo.
Kai.
Maseno.
Na kwa keja yake ama hostel?
Si ilikuwa hostel tu.
So wewe ni wale wa jamaa ushiko kwa hostel.
Shaisikia Doctors Without Borders.
Bana, ndo hizi sasa.
Ndio hawa sasa.
Ushaiendaga, ushikwa so kwa hostel tulikuwa na wale hostel ya mens, ndio?
Yeah.
Ulikuwa unaonanga asubuhi ukienda hivi kuoga, unakutana na madha ametoka kwa bafu kuoga, ameimportiwa, ilikuwa inaitwa kuimport. So ulikuwa unasikiaga ni mkali fulani hapo ile hao ameimport. So ulikuwa unapataga umeenda kuoga hivi, unapata best yake amesimama hapo nje ndio anamshikia mlango. Na ilikuwaga sana sana wakale ndo, unajua wakale huwa waga mapema.
Oh.
Ukishamaliza form 4 uko ready kumari. Juu usha tairi and what not, si ndio? So ulikuwa unapataga wengi wako na watoi, wako na mabibi, tukiwa ni ma first year na wako na mabibi. So ukiwa unaenda hivi kwa bathroom kuoga, unakutana na wamama jo anaongea tu kikale na nguvu. Unashindwa na kochi govi, ilikuwa lazima.
Conjugal visit.
Na sasa ulikuwa na ilikuwa ni hivyo.
Wallahi, that's weird.
So ulikuwa unaenda kuoga kwa hostel ya madem.
Mimi
Akuoga na nilikuwa naenda hiyo side ingine buda.
unajua ile kitu funny by the way, umetaja story ya Wakale na nimekam kurealize mi nimeanza kuinteract na Wakale nikiwa mtu mzima. Nikigrow up hakuna place, no, hakuna place, hakuna, sijui sijawahi interact nao.
Hawakuwa na wakale. Oh. Interact nao.
So na mi nimeishingi kujua mi sinanga beste mkale mwenye amesota. Like mi najuaga wase waga na ganji wote, like sijuangi hata mmoja mwenye amesota.
Bana.
Magambla.
Walai naonanga. So sasa ndio nimeanza kuinteract nao na nikapata yenyewe kuna wenye tu wameparara design ya mi. So they are not special, hakuna mtu special.
Hakuna mtu special.
But funny thing ni ati mi nikigrow up mi sikuwahi interact mahali na Wakale.
Wakali.
Walunje sana, Wajaka of course.
Mi ile time niliinteract nao ni ile time. Unakumbuka ukimaliza hiyo mlima ya mosque hapo down kuna ploti fulani ilikaa kwa residence ya ma DCI.
Oh, hapo Urumadhi mahali hapo. Before ufike Urumadhi.
Hata si Urumathi ni sasa ukipita ile chuo ya nyuma utoke sasa hii side ya Rika.
Oh, mosque.
Mimi nasema hiyo mlima ya mosque.
Ah, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Na sijui walitokaga hapo wakaenda wapi before, but hiyo time walikam hapo, hapo ndo hiyo ndo time nilianza kuinteract na wakale. Hata kuna mwenye tukakuja tukakuwa mabest mpaka tuliendaga traditional wedding yake nilikuwa nimesimamia. Nakumbuka hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza kwenda hizo side za LD.
Ah, okay. Mi sijai.
Kafika place fulani mi si anytime nimeenda hiyo direction sijaikosa mvua Timboroa.
Kuna kaga nini?
Inakuwa fertile hiyo area.
Mbona mzee amezunguka Itimo?
Unajua hiyo area? Na ni ile mvua ya mpaka uoni.
Ati Timboroa, ati
Mist.
Mist.
zile mvua unaona
Kuna
Fuji.
Anytime
fiti.
kuwaga na njeve mbaya.
kuenda na kurudi. Lakini kitu ilinibamba na hiyo safari. Si huo boy ni son ya DCI nini, mabest of course ma DCI manini nini.
Yeah.
Magari zilikuwa zinafinywa.
Zilikuwa ni masubu zote.
Tunafika roadblock tu hivi unaona, ah, mkubwa. Tuende, like hata hatukuwa tunagwaya kusimama mahali ati kupita mahali ati tutashikwa or anything.
Zote. Ah. Okay, interesting.
Sa hiyo area si mulikuja, ungefungua tu boot moja ungekosa msee wamekidnap. Wewe
Abductee.
Ungepata msee hapo ndani.
funga hapo, funga hapo.
Abductee. Hiyo time hakuwa na hizo mambo. Hizo mambo sasa zimekaa kukaa sahi sahi.
Hizo time haikuwa ni kitambo, sijui
Sai
Ulikuwa unatuambia mali faa sana ushaikimbiza pongi.
20
mi
Kwanza hata ulitoa horizontal nini? Wewe ulitoa horizontal what? Horizontal engineer.
horizontal engineer wa Thika Road. Ndio
Plumber.
Plumber buda.
nimeona sana.
Unaenda hadi Maseno, unajua msee alikuwa anakaa mingi, vosti vosti.
Mabedi ana mbaya mbaya.
Naishia hivyo Maseno. Mimi nadhani anaenda Ocha, nipe bag.
Nipe bag.
Kumbe ameitwa.
Mi siwezi sema ni wapi nilienda mbali juu huo mwenye niliambia huku ndo farthest nimeenda nilimdanganya na anaweza kuwa na watch show afikirie hapo ndo the farthest nilienda, but nilienda farther.
Ulipita mipaka.
Ulienda pale.
So wacha ibaki vile iko.
Wache baki hukuenda.
Jo, but sinajua tu ni ujana, ujana na ujana ni moshi. Hiyo moshi ilipeperuka ikaishia.
Although ikaishia. But mi husema saa zingine unaweza pata kama mimi na best yangu fulani very wealthy, jamaa anaishi vizuri, looks fine, kapoa na ka vizuri, lakini hukuwaga na kangori moja tu kwa maisha yake, na hiyo ngori inakuanga like kila mdem ye utakaga madem wote. Bro, huwezi enda huo msee kwa muti yake akosagi kufanya ks. Hata kitu yenye hata si best, unaangalia tu kitu uko like, bro, huyu ni msijana bana. Bana, unajua?
Mnafanana.
Bana, ni huyu mnafanana.
Msijana.
Ni msijana bana.
Une ndugu yako.
Like hadi mimi ukaga nikimuuliza hakunanga kitu mbaya kwako. Yaani unataka kuniambia in this life hakuna msee like lazima tu msee akuwe na ngori kwa maisha, lazima tu kukuage na kangori fulani tu yenye inakuweka inakutoa tu nje ya comfort yako yani. Kama hiyo unajua sasa ni msee ako na mdem. So hiyo kushinda kufanya anashindia inakuwa ni nuisance. Number 2 ana kafala. Number 3 kila time ni kutumia do. Anakuwaga na kawaini kwa backseat. Hiyo wine haikunywangi, hiyo ni ya kuteka.
Bro,
Ndoano.
unakumbuka ile siku fulani tukitoka side ya showground, alafu tukapata dem fulani amesimamishwa kwa road hii side na alikuwa anatembea polepole, alafu gari fulani ilikuwa Range hata I think,
Yeah. Oh, yeah. Actually alikuwa anatembea pole pole. Ilikuwa Discovery.
Discovery, akaanza kusumbua huyo dem.
Yeah.
So sio dem of course alisimama arespond.
Na kusumbua ni sasa sisi tunaona ni kusumbua na sumbua, lakini yeye ako kwa shughuli yake.
Yeah.
Yako kwa shughuli yake timamu, yeye anajua mambo yake.
Hiyo ni mambo yake. Sisi ndio tunaona anasumbuliwa.
Na ingekuwa kusumbuliwa kama ingekuwa ni sisi juu sisi tulikuwa na kavits.
Kama tungekuwa sisi ndio tungekuwa tunasumbua.
Si ndio tungekuwa tunasumbua. Tukafika hapo bro.
Kama ni ile vitu moja anajua ingesumbua. Juu mlango mngemfungulia ingefunga.
Wote tungekuwa tumesumbua. Bana, we jua mse alikuwa amecause traffic.
Bana akibembeleza.
Abongeshe huyo dem. Si tunashindwa noma ni nini? Sasa ile sasa wase wanaanza kupata njia ya kuswerve, ndo tunafika hapo tunapata ni kumbe ni dem ana ameona skirt amesimamisha.
Unaona skirt.
Alafu ni ile ukienda kuovertake anarudisha kioo juu. Oh, afanye hivi of course.
Oh, msimuone.
Msione nani.
Yeah, msijue ni nani.
What if ni msichana? Lakini hiyo huonekani ni hiyo hizo ni za ovyo buda.
Unajua tena from outside looking in. Huo msee hatujui alikuwa rika gani. Of course, unajua. Kwa sababu sasa ukiangalia wase wa forex mandai wanaendesha ni mandai sasa rika za babu zetu walikuwa wanaendesha sasa tukiwa wadogo. So you never know alikuwa rika gani, na ndoano ni ndoano, unaona?
Yeah.
And then vile tumesema kama msee ako na maziwa ya kutosha anaweza sustain wasee kadhaa, then that's fine. The only problem inakujanga sasa kama ni kitu yenye wewe una deal nayo na haujui ni ngori.
Oh.
Unaona? So unakuwa sasa wewe hata huwezi tulia na mtu mmoja ama huwezi fanya shughuli zako, lazima kila time ukuwe unafikiria ni mdemu gani next, skirt gani imepita, hiyo jinsi imeshika sana na huyo dem simjui, unajua?
Bana.
So hiyo inaanza sasa kuwa tena ni noma. Unaona?
True.
Kama huo best yako hiyo ni noma, akona anafaa seek therapy, na niko na therapist wangu fulani hapo naweza mpea namba.
Manze, manze. Juu.
Lakini huyo therapist ni msupu pia, wacha tu. Wacha tu.
Tafutie therapist boy bana.
Lakini ushai notice
Wacha tu.
Tafutie Brayo.
Wacha tu.
lakini ushai notice ma therapist kidogo unaangalia hivi wanakaa tu warembo bado rada.
Na hata kuna nini, by the way, mi hata nakuwaga nikisema therapist hafai kuwa mrembo.
Unaonaje hiyo story? Ushaona ushaikuwa kwa therapist wewe?
Mi sijaienda.
Wewe tulikupea chali juu
Mi sijaienda kwa therapist buda.
Eh?
walai.
Sijai, eh.
Hujaifanya therapy?
Sijai.
Wewe hata massage ulifanywa jana.
Unafaa try bana.
Cheki,
Buda, ushaifanywa therapy? Eh?
Eh.
unajua ukijua the main focus, the main purpose yako ya kwenda kwa therapist, you won't even look, you'll oversee, overlook the gender itself. Utaenda ni nini kupeleka pale?
Easy. I beg to differ.
Let me tell you something. The only thing that makes a man calm down is being spoken to respectfully and in a relaxed way and in a soothing manner and listened to.
And being listened to. Listened to.
Huyu madam amekaa hivi anakwambia, "Niambie Charles, ni nini shida?"
Shambao.
Nisha 20 bwana.
Usha 20.
Nisha 20.
Yeah, 20.
Hebu nikwambie, huyu ni mdema amepiga kaka shia wa KCB Kimini, wale wenye wanakujaga kukwambia kuna loan, si wote.
Lakini sasa hafai kuvaa hivyo. Therapist hafai.
Asa, amevaa tu vizuri, si ati amevaa vibaya, lakini wanakuwa na mguu zingine nono karubadiri, unaona? Ushaona mguu ya rubadiri?
Maugutu.
Ni
Malinda Ugutu.
ama Linda Ugutu. Mguu jo iko ogwalo.
OG.
Katu hivi smart. Hata mimi wambiaga jo mama hebu ona mguu. Alafu kwa sasa unajua mtu wa news ana ten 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 anaipanga, inazoom hivi, inazoom hadi mguu. Usha 20.
Una ujinga. Wewe pia uko na shida.
So nikwambie, funny thing is mnaweza kuwa mna joke hiyo story ya kuwa attracted to therapist, but it's something that happens.
I take back my words.
Inaitagwa transference.
By the
Walai.
Eh.
nilisikia.
Mimi nime transference.
Na inakuwaga juu ya saa zingine ni unmet needs, ama venye tu unasema unasikizwa,
Okay, sijaipata.
Yeah.
Bana.
ama unamuona through the lens of a previous relationship ama through the lens of something you'd want, sababu ni the ideal situation yako ya kukua kusikizwa ama unajua sort of that, eh.
Anajua kureason, anakusikia. Yeah. Yeah. Juu mama akikwambia
Na kidogo hivi watu wataanza kuwa attracted to ChatGPT.
wacha nikushow, si mara ngapi hata saa hii
He, na si kweli.
Eh.
iko.
Si hata unajua actually kuna sijui ni research imefanywa.
Na si ni kweli.
One of the top most countries wenye wanatumia ChatGPT, very active users. Unajua ni one of them ni Kenya.
Actually Kenya tuna top.
Oh, si ndio?
Tuna top, eh?
Kitu top. Saa hii ma mail zote mimi nashindwa jo ni aje Nathan anatuma mail kama kacha je kacha school.
Kenya tuna top hata Rachana juu unasemaje ji?
Eh.
Manze jo, kuna hii kitu sijui kama mmeona. Elon Musk ni huyo msee ako na mambo zake. Kwa hiyo ngori ya kuwa attracted, kuna kitu amerelease yenye ni AI yenye inaongea in a very teasing manner na very ni dem inakuongelesha. So hiyo kitu ni reality na mi na imagine watoi kwanza, wacha hata wazae wewe itakuwa hiyo ni shida yako wewe unaweza pambana, lakini saa wewe imagine teenager amefall in love na hiyo kitu.
Manze.
Jukani infatuation, huwezi ushaambia mtu usipende huyo dem na ni AI sasa bro, na ina
Kweli.
Eh, so utamwambia aje?
inject pale inasema inamuongelesha venye anataka kusikia, ajaambiwa hizo vitu.
Kwenda mchuma.
Bana.
First love ni AI.
Na alafu the moment unaanza kuigoogle, unaanza kugoogle vitu, isha kusoma, inajua kila kitu kukuhusu.
Inajuanga.
Unanikumbusha juu episode ya Boondocks ile fulani. Robert Freeman ulienda kubuy iPhone kwa Apple Store.
Hadi akamari hiyo phone, unakumbuka?
Jo alionja phone bana.
Na si unakumbuka hata kwa Modern Family kuna episode fulani yenye Phil ndo alikuwa na prepare turkey ya nini ya Thanksgiving.
Ah. Uh-huh. Yeah. Alafu sasa alikuwa na inamguide.
So alikuwa na AI, ilikuwa na voice ilikuwa ina mguide, ilikuwa inamwambia now massage the thighs.
Eh, yani alikuwa nikaa na cheat on wife yake.
Huyu buda alikuwa amebambika na hiyo kitu mpaka alikuwa na feel. Na hiyo ni one instance. Kuna instance ingine yenye Cam na Mitchell walibuy fridge yenye ilikuwa inaongelesha mpaka wakakosana kwa sababu wewe mbona unaongea na fridge hizo mambo?
Inaongelesha.
Mbona baba ya fridge maua?
Bana.
Una get? Mambo inakuwa weird ajabu.
Si hata Big Bang ule anaitagwaje ule muhindi, nimesahau jina yake.
Itakuwa weird bana. By the way, muhindi fulani.
Eh, Raj.
Raj.
Eh, Big Bang kuna ile episode alifall in love na Siri.
Ati mpaka akampelekea ati mpaka wakaima, sijui ni alimpelekea maua kwa ofisi. The voice sasa. Ati alimari siri. Yani
Mambo yanaenda kukua weird sana.
But ni kitu iko kwa sababu sahii kuna avatars zenye sahii they are a little bit sexy. And sahii kuna hata AI zenye like inaitwa renting a friend. Kuna hiyo rent a friend yenye ni unaweza ongea na msee, unalipwa do. So ukirent a friend una create account, wewe ndio unataka friend urentiwe.
Mi nataka.
So lakini sasa so waliona wase waliona imekuwa kitambo
Bora ganji.
Nimefikiria unataka mabest wa kuongelesha ni kama wenye uko nao hawana content, hawana intellect.
hawatoshi. Ni juu ya do.
Bana.
Unajua inafikaga mahali so hiyo kampuni imetengeneza hadi apps. So ma AI yenye ni dem na unaiweka, unaweza iweka vile unataka, kama unataka dance, dark skin nini, alafu unaiambia hi nini, vitu kama hizo.
Mi natumianga Gemini. Na kuna time fulani hapo hivyo nilikuwa nimebonda sana juu nilikuwa nimeshindwa kuchange voice yake into female. Nilikuwa nasikia nilikuwa frustrated mbaya, nashindwa.
Juu ni mwanaume akubongesha.
Ni jamaa.
Juu niko like hapana.
By the way, unajua hiyo story mpaka ulituambia.
Juu sasa nashindwa.
Which means Buda usha fall in love
Ulimanage eventually.
Nilimanage.
na Jemi.
Nilikuwa na feel mi na feel weird sana ile sana nauliza vitu fulani.
Juu hakuna kitu inaweza kuwa AI inaweza kubongeshe kubongeshe kubongeshe, alafu ikitumia hadi nude. Maybe itoe kitu huko kutoka mtandao, si ndio?
Walai.
Kwanza hiyo Elon Musk inaitwa Annie, ni Japanese girl, inaweza strip.
Unajua kenye unadai.
Inaitwa Annie.
Bana.
Annie, mnafaa kuicheki.
Annie, A-N-N-I-E.
Annie. A-N-I.
Buda na kunyang'anya tu simu juu
Haraka upesi.
Blonde hair, Japanese.
sasa
Chorea jo.
bana jo.
Z hapana.
Kuja.
Unajua vitu zingine, unajua kama hatungekuwa tumefanya hii research, hatungekuwa na kitu ya kusema.
Kweli.
Wacha the next episode nikuje niwaambie vile kulienda.
Bana.
Actually unajua hata kuna country nini? Kuna member of parliament, the first female AI nini? MP. Sijui ni country gani.
First female MP.
Hii get rid of corruption ni nini vitu kaa hizo.
We. So sahii ma pocket pussy zitakuwa kibao. Utakuwa unatembea AI na kubongesha I want to, unatoa tu kipocket pussy.
Nimeiwahi. Ni sahihi sahihi.
Alafu unaiambia I am on. Ina mon tu hapo hivyo ukiwa buda.
Itakuwa ni noma.
Unaona venye tulikuwa tunachekelea ma prompt, hizo ma prompt venye zikisema ati we are just prompts, we are just prompts.
Bana.
Sasa hizi ndo tuna live kwa simulation, bro.
Kweli unajua nilikuwa nawaambia story ya jamaa fulani anaitwa Mustafa.
Walai tena.
Mustafa ni among wase wenye walikuwa, nimesahau jina hiyo kampuni yenye ali nini, but hao walikuwa pioneers wa AI. Ma 2010 huko, 2009 to 2010. Hiyo ndo time yao walikuwa na do hizo stuff. So kuna kitu yenye alikuwa na argue na ndawa link kwa hiyo podcast, ni podcast ya this huko media anaitangwa nani huyu? Trevor Noah. So wanasema kuna vile AI itaanza kuwa so like human mpaka sasa kuna wase wanaanza kuset rules za feelings zake, feelings za AI.
Yeah.
Like na itakuwa ni ngori kwa sababu sasa hiyo time AI sasa itakuwa na unaona vile tunakuwa na terms and conditions, so hiyo time inaweza feel umeiviolate ama vile unaiongeleshanga.
Isi.
Unaona vile mama saa ingine ubonda juu hujampigia tenje. Wewe umezoea kuniuliza hii mambo, mbona leo niulizi? Inaweza jam, inaweza fanya kitu yoyote. Inaweza kuwa bana, so
Ati wewe unaniulizaga tu na unigotei.
So which means unajua inaweza jam na itoe do kwa account yako.
ala
Ai.
Mbaya sana. Nimepata hiyo country fulani inaitwa Albania is the first country to officially appoint an AI minister called
nashangaa sana.
Albania.
Diella, who addresses the parliament and is tasked with overseeing public procurement and reduce corruption.
Lakini unajua watawin kwa sababu there's a shida ni inaweza kuwa corrupted having that it's a software,
Probably.
Zii.
but still inaweza jiclean bro.
Oh, kuna hizo.
AI ni dangerous. Kama huyo Annie anaweza kataa kutumia nudes. Venye tu mnasema iko na feelings, inakataa kustrip, ina blush,
Mi nishamuwainda.
Na sasa nisha 20.
unajua iko na hizo feelings manze. Iko na inakuondea mbaya.
Naingia tu Telegram.
But ni crazy AI venye wametengeneza, like ni kitu haifai kudedi.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
AI haiwezi dedi. So ka iko na life na haiwezi dedi, inaweza tengeneza mechanism ya kujiwarn. Sijui
Yeah.
Na kuji restructure.
kama umeona mavitu scary kama hizo.
Iko. Si hata niliona walifanyianga test.
Lakini wacha nisiongee kama mtu wa revelations hapa, niwatishe.
Bana. Bana.
No, actually it's a conversation that we need to have right now because in this era sahi, having that kwanza hata hii inaweza kuwa ni fit in this era. Niambie Leo kama hujatumia AI kufanya kitu?
Sindio sahii, sindio nilikuwa natafuta sasa, nilikuwa nataka inipe kizungu ya kutumia kwa ile discussion tuko nayo leo.
Oh, Unasikia?
Sahii.
Niambie, leo umetumia AI mara ngapi?
Ah, yeah. Hey, nimetumia tangu niingia hapa.
Umekuwa ukitumia na maybe hata mchana ulitumia sometime.
Eh. Eh.
Okay.
Yeah.
Bro, AI umetumia mara ngapi?
Leo nimetumia pia mimi.
Si ndio? Bro, umetumia AI mara ngapi?
Manze jo, AI tunaitegemea mbaya.
Mbaya.
Ajabu.
Lakini mi niwaulize, chini ya AI sasa, tukitoa AI, we ni nani, Steve? Tukistrip down hiyo mambo yote, Steve ni nani bila AI, bila hizo vitu zote?
Mambo ya AI.
Bro, for now haijani corrupt sana kuto
Ukikaa tu hapo kando.
You think.
kuto
Critically think.
kutonipotezea my thoughts, but still I feel like naanza kujicorrupt sana nayo because I email, to be very honest, mi bro, mi email before nikuandikie lazima nichambue hapo na naipigaga ma prompt zingine buda hadi AI nauliza, "Buda, rada."
Umeamua aje?
Unapiga prompt hadi unaiambia as humanly as possible.
Conversational tone.
Naiekaga god mode. Unajua ile kuipea god mode hadi unaiambia, "In case, give it three scenarios where unapiga prompt," yani hadi inajiuliza rada.
Mi kwanza kuna ingine hapo hivyo tulipewa, tukaambiwa tuiweke hapo ndio isi, unajua sasa AI vile tulianza kuinteract nayo ilikuwa ina affirm kila kitu unasema.
So is
So kuna yenye tulipewa unaiambia ati, "From now do not simply affirm my statement and assume my conclusions are correct. Your goal is to be an intellectual sparring partner, not just an agreeable assistant. Every time I present an idea, analyze my assumption and maintain constructive but rigorous approach."
Creative. Hiyo unajua umepea god mode bado.
Yes, umeiambia sasa wewe sasa fikiria.
What?
Alafu hapo pia chini nakupea option ya deep search. Eh? Show thinking.
Ile ingine noma yenye unaongeza kama mchuzi ni think critically.
Searching mimi unajua nilipe
Kuna mse niliona ametoa prompt na ilikuwa ina trend ya sasa venye unafaa ku, acha nitafute, niliweka kwa screenshot.
Peter. Yeah. Although meanwhile akitafuta, ilinisaidia sana recently. Nikaiambia iende kwa net itafute all the tenders ya kitu yenye nauza, all the tenders in East Africa, na inipea hapo. Bro, ilinipea tenders ka 125. Bro, unajua sahii niko na conversations ka nane critical za kuuza hiyo
Bana. Macold emails kwanza, lasa wanaenda inaenda ikisieve who is who.
Ikisieve hadi naiambia, "Make sure hiyo tender is as recent as possible, haijaisha. Make sure umenipea the perfect and the correct person to talk to na link ya mali nitapata contacts za umse." Bro,
One time.
ikanirusha hadi kwa mse anaitwa Lusha. Unajua Lusha?
Ilikurusha kwa Lusha.
Lusha sasa ni AI ya kukupea data ya msee LinkedIn. Na inakuja kama add-on buda, ni bad. Unaweka hivi, unaweka jina msee hapo, nikiweka jina yako inanipea email zako, namba yako ya simu, kila kitu hapo hivyo.
Bro.
So mi hata na nini yako na inaitwa nini, na hebu Google Lusha uone.
Na ndo maana kila time naona ati 365 people have visited your profile on LinkedIn, kumbe ni nyinyi mnatumia Lusha.
Ni bana, inajua ni nani decision maker kwa kampuni na inakupea email yake na inakupea jina na inakupea kadi yake, inakwambia ni aje unataka kumbongesha. Naweza create email ya kumwambia najua hata mse ana cheat na yeye, unaonaje tumgusie?
So for example, sasa hiyo AI yako si inakusaidia biz yako inawiri, si ndio?
Okay, hiyo inawiri,
So mtu mwenye ako na account ya OnlyFans, yeah? Akitumia Annie imwonyeshe mastingo deadly deadly, si bado ni biz yake ina improve?
By the way,
So
Lakini unajua inaweza vunja njwanga.
Biashara ina
Unajua ijui njwanga iko limits.
limits.
Maybe iende tena iangalie kwa anatomy of njwanga. Juu anaweza kupiga hapo reverse cowgirl.
Kweli ngori, kweli mazishi.
Reverse cowgirl, unajua jo.
Upuzi.
Umenikumbusha bado kwa Big Bang. Ni antagwaje? Aki sijui mbona majina zao zinanitoka leo. Ule engineer fulani Alikuwa walikuwa na nini iko kwa lab ya mkono. So si yeye akapata intrusive thoughts, akaichukua aitumie kuji nini, alafu ikakwama, alafu saa anaenda hosi itolewe.
Ikakwama.
So alikuwa anaogopa like ajui afanye nini juu inaweza umiza njwanga.
Inaweza squeeze.
Inaweza squeeze, inaweza juu ilikuwa imetengenezwa ya kufanya kazi remote
Niona hii picha ikanibamba. Bana.
kwa malab.
Anasema niona hii picha fulani hapa hivi ikanibamba.
No, msee ni mjinga. Unaona AI can be very destructive, which is going to be very destructive. Actually, hiyo ndio itakuwa hiyo ndio our destruction, to be very honest. AI will be our destruction kwa sababu tuko na greed as human being. To an extent we want it to do something yenye ina massage our greediness, sawa? So sahii kila mtu anakuanga, niambie mtu mwenye kama haujawahi jaribu kutumia prompt kuget live score za game ikuanalizie ndo uweze kuweka kwa SportPesa ndo upate do.
Sijaifikiria hiyo.
Wase ujaribungu ni inakataanga kwa sababu inakwambianga haiwezi kwa sababu haifai kuwa. Lakini kuna wase wenye wanajua unajua sahii ukiwa na kompyuta yenye unaweza jicreatia na ujicustomize AI yako.
Bypass. True.
Yeah, so kuna machines zenye zinadu hivyo.
Yeah, hizo ma GPT fulani.
So kuna hiyo AI yenye una customiziwa yako.
Yeah.
Like inakujua, una creatiwa ifanye kila kitu yako, si ya mtu mwingine. So ukiambia ni aje, unaonaje mama nimwambiaje, inakwambia juzi mliongea na mama hivi, mwambie hivi na hivi na hivi. Hata mama akikwambia kitu.
Bro, kuna series fulani iko Netflix, kila episode waga something different, nimeisahau. Inaongelea story mingi sana za Black Mirror.
Black Mirror.
Kuna episode fulani ya ina touch on wase ile kutaka kupendwa mpaka ati uko na likes live,
Yeah.
Yeah.
interact na wewe naweza kurate hivyo, ukiwa score fulani hata uconsideriwi nini.
Yeah. Yeah.
Aya, kuna episode ingine ya wasee unaweza record alafu ni playback na ina project from my own eyes ati conversation tumekuwa nayo, so hata tukiargue naweza iplayback. Hapana, si nilikuambia hivi, na iplayback.
Naipool.
Kuna scenario ka hiyo yenye unasema, kuna couple ilikuwa ina fight na wana pull up hizo sasa receipts in real life.
Hizo in real life. Na siko nini inafanya hivyo hizi glasses za hizi za Meta na nini.
Meta. Meta.
So anytime utakuwa unavaa na mtu anapiga story, hata upay attention, unakaa tu. So hiyo kitu ina record.
Yeah.
So sasa unataka kukumbuka msee alikuwa anasema nini, unaitune tu na alafu inakukumbusha, by the way msee alisema.
Hiyo ni fiti meetings.
Mi kama
Wasata kwa mazuzu, tutakuwa madada.
Mi acheni watishe. Unajua hizi vitu zote ni kaa tumepewa clues kwa movies. Unaona venye tuko na references kwa movies. Hawa wasee wenye walikuwa wanaandika kaa kitu kaa Simpson, ukiangalia background yake na venye tunasemanga Simpson ilisha predict hii kitu. Life inakuanga na mapattern. So watu waliandika Simpson ni wasee ma intellectual, yani ni ma scientist. Ukiangalia ma script writer ni wasee wameingia ma rabbit hole zingine manze, ukikaa uanze kumedi utaanza kuona
Yeah.
Unaweza chizi.
vitu tu, utaona tu place tunaelekea. Cause hey, imagine scenario kama hiyo, tutakuwa tuna communicate telepathically. Na sahii sisi ni wase tumeona matenje zikikama smartphone. Unajua vile ni crazy kutoka kwa hiyo switch kufika place yenyewe najua kitu Manase anafikiria nikimwangalia na tuwezi banje.
bana.
Juu ya
Bana.
Yeah.
acceleration ni crazy bana, na tuliona kwa movie.
Bana. Na ndio nakwambia na nikisema mali sisi tumegrow, tuko place ingine weird sana.
Sana.
Unajua kwa sababu sisi 100% sure kila msee hapa akiwa 5 years old hakuna mtu kwao kulikuwa na tenje.
Yeah.
Niko 100% sure hakukuwa na simu.
True, true.
Saa hii unajua kuna kitu weird sana nilinotice na mtoi wako last time tuli hang out. Na hata tukaangalia na hivi na mama. Like mtoi wako hasearch, ana speak into like ashajua hiyo button ya ku
Ya kubongea.
So walikuwa na base yake, rika yake hapo. Na wakiargue kitu walikuwa nauliza whatever search engine they walikuwa wanatumia. It's so weird kwa sababu sisi kama babako hajakwambia Mungu ni kitu anakaa hivi ama like unaamini ile kitu yenye
Face value yenye umefidiwa na the people around you.
Yeah, yeah.
una get. So na hawa watoi wako na so much technology in their hands. Mi sijui na nakumbuka by the way kuna time fulani nilikuwa nimewafanyia ka documentary hapa na muji beat sana kwa sababu hiyo kitu hakuna mahali nilienda, but nilikuwa nataka sana kujua Watoi wasirika yetu wanaraise watoi wao aje? How do you control vitu kama hizo?
Unakumbuka?
Nilikuwa na overhear mse fulani hapo akisema vile aliamka usiku akapata daughter yake online saa 6 na anafaa kuamka asubuhi kwenda chuo. Like vitu kama hizi tunapigana nazo aje? Like watu wenye mnalea sahii bana, si itakuwa ni noma, kwa sababu kama sahii nakumbuka time fulani ukiniambia ndo mtoi ya dish lazima umpe simu.
Ni noma juu mpe simu. Yeah. Mi hata sahii kitu yenye ilini freak out recently, mtoto wangu wa 2 years, huyo mdogo, sahii umwashi TV na umwashi laptop na umwashi system, anajua kila step.
Kila kitu.
Ataamka asubuhi, house help ako huko, yeye atachukua remote, anajua ni remote inafinywanga kwanza, aruke juu ya meza, anajua mali button ya power inawaka, akisikia vv, anajua hiyo ni laptop imewaka. Aruke huku afinye system, asikie imelia tik tik, anajua iko sawa, naenda ajikalishe pale, na achukue keyboard na mouse na iweke chini. Na wallahi tena ile siku mtakaa mkejani, mtaona anafanya na hakuna mtu anamwambia, na ikiendelea ad itokee, anajua hiyo ni ad. Mouse ndo ajui kushika, so atakimbia alale juu ya meza, afinye, cheze na hiyo kasa, afinye skip na arudi.
Trackpad.
Hata ni yeye alikuwa remote yangu, mouse ikiisha moto namwambia skip ad baba, kimbia skip. Na kwanza
Imerudi inaitagwaje ile spioli kwa remote kwa Great Wall.
kwa Great Wall.
Kwa Great Wall. By the way, aya
So ni hivyo.
Eri.
kidogo nakupanda kwa area. What the
Eri kwanza.
Na anajua hii ni ad na anajua hii si ad.
fuck?
Ile yenye ni ad anajua hii ni ad. Anaona kuna mtu amesimama hapo anaongea kizungu mingi, hii ni ad.
Keep up.
Na hajaona kuna skip pale. Anashindwa nini inafanyika, anafinya refresh pale juu kwa icon ya YouTube. It can look fancy and good, but in real sense huyu mtu bado hajui kubonga,
Yeah.
But ni crazy.
which is a problem.
Okay, mi hata hiyo ingine ndo hata imenisikia juu unajua si at the time ingekuwa your dad was the final say kama unauliza kitu, okay, whichever authority figure was there at the time, ukiuliza kitu yeye ndo anakuambia.
You know? Of course.
But sahii unajua unaweza enda kuambia mtoi wako kitu akwambia hapana, na Google na anze kuargue na yeye. Unajua hata hii kusikiza, hata unaga wewe ni fala.
Bana.
Mbaya ba.
Bana, na kitu inanibo kwanza, education system sahii iko hivyo, cause mi huargue na mtoi over kitu ndogo, unasikia ananiambia, "But teacher said," unajua.
Ah, yeah.
So kitu hiyo imeni prompt hata tech, like nataka ajue kama ni source ya God ama ni answers. Mi sitaikosa kumpea answers.
Yeah.
Like sahii na try kustamp hiyo authority ajue at least anaweza nisikiza, 'cause kuna vitu mingi sana zenye kila mtu ni expert. We sahii unaingia TikTok, ukiswipe hivi mara tatu, mtu amevaa tu ka koti kahosi, anakuambia sijui kula watermelon mara tatu shida yako imeisha.
Kula
Wewe ushamwamini kwa sababu uko na bias.
jwanga ina 20.
Unajua kuna ka bias fulani tumeform na tuangalii, hatu question vitu. Unasikia tu ati researchers, watu bora umesikia tu the word research, wewe usha believe.
Usha believe.
Na ukiangalia watu wa msee kama Elon wako away from tech yenye tunapewa, unacheki wamekuwa away sana, ndio formative years zao waweze kuwa na strong opinions, unajua, na wakuwe na
Yeah.
Exactly.
place zenye wanaweza seek knowledge yenye wana verify na wanaweza connect the dots na kusema, "Eh, manze dada alisema, si Google inasema."
Verifying.
'Cause hiyo itakuwa ngori. Uone imagine sasa tunaanza kubishana na watoi hapo ati sijui nini.
Itakuwa ngori, that's the next
Leo wacha tuulize Gemini. Gemini iko na data kuliko ufala fulani, unajua.
Yeah.
Fala fulani. Hey, manze, that's true. That's very true.
Yeah.
Alafu mi naonaga inafaa kukua wewe udo your core job, AI na tech ikusaidie zile vitu hata si kufine tune per se, ndo ni concentrate na job.
Ko fine tune.
Unajua ukosagi tu vitu unafaa kuwa unafanya pia on the side zenye zina take much of your time from what is your core business.
Yeah.
Na feel inafaa kukua inaku divert into your core business, hiyo inakusaidia the other errands.
Yeah.
But sahii reliance imekuwa heavy sana mpaka hiyo ndo inakufanyia your core business. Una get?
I agree. Yeah.
I think hiyo ndo inafanya intellect pia inaenda ikishuka. Na make sense?
Una make sense.
Ina make sense kabisa.
However, mi nimekuwa nikiangalia AI. I think muitumia in two ways. First, vitu administrative, like First of all, mi sikuwa na feel kama niko build kushindanga nikiandika ma email. So nikipata kitu yenye kunisaidia kuandika hizo ma email, naipea tu kitu yenye nataka.
Exactly.
Unaipiga prompt.
Unajua una describe kenye nasema?
Yeah.
You're a creative. You focus on your creative work. It does the administrative side for you. Hivyo ndo inafaa kukua. Si ati heavy reliance on mpaka sasa ile your core unaiachia, haifai hivyo.
Yeah.
Kwa sababu pia
Yeah.
But unajua
you're losing the touch of yourself and who
Yeah.
But so unajua sad thing ni that's actually how it is.
you are. Na haifai kuwa hivyo.
So watu wa mjengo watakazaitumia wapi?
watu wa mjengo I think pia inawachuja kwa sababu imefika ni mahali sahii buildings zinaanza kutengenezwa na inakuwa rendered na mashini inawekwa hapo, inatengeneza nyumba vizuri by ikitumia ile 3D whatever.
Yeah.
Si umecheki US sahii wanatumia hiyo sana.
Hata China.
Hata China sahii actually hakuna wase kwa construction site. Kitu inapigwa render kwa computer, machines kazi yao ni kuweka hizo, kama ni kutengeneza na hiyo ilikuwa inaitwa nini hiyo stuff? Hii stuff yenye inatengenezanga siku hizi ma plastic. Cheki hizi
Oh,
Ma 3D printer.
ma 3D printer.
3D printer.
So kuna 3D printer na pia kuna
Kwanza kuna msee ananishika ingine hapo, nimeng'ang'ana sana nipate maziwa juu vitu nataka kujiprinti hapa mtaa.
bro imefika
Na material.
Najua Steve Osa atakufuata juu ya kitu moja.
Kwanza nimepata material ya silicone.
Nini?
Ya silicone ya kutengeneza.
Inaweza print na silicone sahii.
Wallahi. Sasa mimi naingilia wapi hapo?
Utajua tu. Sasa
Utajua tu. So nimepata ile story ya this prompt turned ChatGPT into what it should be, clear, accurate and to the point answers.
Unanitengeneza pussy nini?
So siwezi soma yote, ndawaforwardia, but kuna system instruction ya kitu inafaa iseme. Aya, anaambia zile vitu ieliminate na zile vitu iassume, zile vitu iprioritize na i disable engagement unnecessary, isuppress satisfaction, isi mirror kenye hu vibe yako, ikue straight to the point. Mpaka manze mpaka anaipea nini ya ku speak to cognitive tiers. So ni msee ametengeneza, ameifikiria.
Ameifikiria kuifikiria.
Na sasa which means
Like sai tuko, unaona venye dunia ilijengwa na maneno na power ya language.
Yeah.
Sai ndo tuna live kwa hiyo era. Sai tuna experience kukuwa magod. Hiyo
manzi.
By then ni ukweli.
design. Like kitu yote unasema unawai ukifikiria hivyo, hiyo ndio ile power tuliambiwa hata labda na Yesu tutafanya vitu bigi manze kumshinda.
Si uongo.
Kuna kitu nimekuwa
Hata walisemanga ule Steve Simple
Unacheki?
oh,
Boy ati yeye ndio ule mawe tulisema.
Ebu tulia, ebu tulia bro. Ebu tulia, wacha hiyo mambo.
Sasa
Wacha hiyo mambo.
But Steve anatukeep human. Hiyo ndio ujinga AI haitakuwa nayo. Hiyo ndio
But kuna kitu umemention hapo very
juu ulikuwa sawa, sorry.
kuna kitu umemention hapo very scary actually.
Hiza jero cut.
Unasikia vile umesema sasa hivi msee yote anaweza vaa lab coat na asimame mbele ya kamera na kuambie kenye anafikiria. And then the masses, sana sana vile parents wa sahi, like ni ngumu sana kufilter what's true apart from what's not factual.
And what? True.
Tumekuwa na hiyo discussion matime fulani hapo. Kwanza la sasa niko na mseme piga joke ingine noma, sijui kama itawawai. So kuna msee anaitwa Mr Information ana divorce wife yake because people are spreading misinformation.
Ni kali.
Hiyo ni kali.
Yaani bada.
Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Sasa wana spread misinformation.
Hiyo ni kali.
Juu kuna kitu nilikuwa nataka kusema wewe
Unajua hiyo story,
Ulikuwa
ukanicut short.
before ukumbuke hiyo story ya mse,
bana, kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Imepotea kabisa.
Bana.
hiyo
Isa man.
we are living in an era of diminishing trust
story ya mse kuvaa lab coat.
Bana.
world over.
Juu.
Hiyo story ya mse kuvaa lab coat na kuongea. Si nakumbuka ile time nikikwambia ukavaa hard hat na reflector na ushike clipboard unaweza ingia site yoyote na hakuna mtu atasimamisha, si ikafanywa
Kila mahali. Ukumbuke time ya COVID. Ukumbuke time ya COVID ukiwaga tu na reflector na helmet ulikuwa unaingia ofisi zote
By the way,
Unaingia kabisa.
hata bila kuulizwa mambo.
exactly, na hakuna mtu anakuuliza. Same case, same case, hatu verify anything.
Atu verify information by the way.
Trust venye tunasemanga is the new currency. Sasa tutaanza kuuziwa trust. Like unataka kitu verified, like Sisi kuna wase wanafanya due diligence.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni market yenye iko very untapped na ni very dirty.
Lakini
Bana, unakumbuka tukiongea na wase fulani walikuwa wanasema wako na tool yenye inafanya fact checking
Oh yes. Kwa every news outlet.
immediately. Kuna hiyo ya ground na kuna sasa kuna tool walikuwa wametengeneza, ukiupload document yoyote, immediately inafanya fact checking, inakwambia zile vitu zote ni uongo hapo hapo. So niambie hiyo tool wao waki nini, wakimonetize Nani?
Lakini si hata nani ameitengeneza? Elon Musk. Si iko hii yenye inakuwaga kwa nini?
Elon Musk, hatuwezi trust Elon Musk, bro.
Hii ya X.
Unajua the reason why
Hawezi trust.
Hii yenye inaitwaga But
hatuwezi Grok. Hatuwezi trust Elon Musk kwa sababu unajua sijui kama mmenotice top 5 billionaires in the world wana control information wote.
Yeah, true.
Hao ndo wana own media houses, hao ndo wana own X na Meta, top 5.
Yeah. Yeah.
So hawa si hatuwezi wa trust kwa sababu whatever narrative they want to spread, that's what will go. So mi hizo nini
Yeah.
Me, I think the only fact checking unafaa kuwa unado ni just do your own research.
zao.
Tafuta books.
Aha, where?
Easy.
Tafuta books.
Where?
Books gani?
Bro, kila kitu, acha
Unaona, ingia library.
Sasa uko na patience ya kusoma book kama
nikwambie.
Ngumu jo.
unataka kusummariziwe?
Manzi ngumu.
Steve, primary umesoma vitabu na textbook za Jomo Kenyatta Foundation, si ndio?
Bana.
Bana. Upuzi.
Bana, Jomo Kenyatta Foundation.
Na kwanza hata unapataka kwanza sahii unasomanga hivi uko like hizi ni vitu nilisoma bana. Yaani upuzi.
English aid.
Angalia Sai News
Mauongo.
Also, juzi
reporting yenye inafanyika na vitu za grao. Like unaona tu hiyo kitu research, mi naona tu hizi ni vitu like lazima tu accept dunia tunaelekea hapo na tuweze kusimplify tu vitu zenye zinatufanya tunakuwa human kabisa.
Uongo, eh. Mauongo.
Yeah.
Ni to the core lazima tu evolve.
Yeah. Yeah.
Unaona, lazima tu evolve into wase different in our thinking, in our speech na venye tunafanya vitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So AI ni poa ama ni mbaya? In a nutshell.
before ujibu, juzi nimestumble venye tu mnasema story ya kusoma na information, nimestumble upon a Pan-Africanist alikuwa anasema yeye ndo akue Pan-African na kitu ilimspearhead ni kwa kitabu ya high school form 4 ya social studies.
Well,
Was it social studies at the time ama?
yeah.
Eh. Na hiyo topic, it's so wide and so diverse, yet ilikuwa sijui pages 3. Na at the time hakuichukulia ni kama ni any big deal, alichukua what was there, afanye exam yake aondoke. But when he came, juu ilimpea interest, akakame to the outside world and started doing more research, alikame to one conclusion. Asa alitupea story yao se tusiwasahau, isikae ni forgotten, but wali control narrative.
That's true.
Unaget?
Yeah.
So hiyo aspect ya ni wapi utafanya hiyo research, hata hizo books zenyewe zitatupatia nini? Zinasikiaga mpaka sahii wakisema kuna kwaga na a very big library ya hidden sijui wapi, ni Rome ama ni Vatican, sijui underground, sijui haina access.
But, yeah.
Kwa sababu hata wanasemanga hata hiyo story ya religion na Bible, kuna vitabu zilitolewa na it was very strategic kwa sababu zilikuwa zinaongelelea story na sin na forgiveness. But sasa since nyinyi mnataka muonyeshwe kuna heaven na hapo ndo destination, so hizo vitabu lazima zingetolewa ndo narrative ikue.
To nini for politically correct
Ikwe, exactly. Na staki kuitaja, but kuna religion iko based off rebellion. Walianzisha hiyo church kwa sababu walichoka kuambiwa na
Yeah, I know.
na Catholic na Rome.
wakasema umse mbona anatuambia sana,
Mbona unaogopa kuitaja? Pope.
Ni kweli iko.
Iko inajulikana vizuri.
mbona walifeel hao ndo wanafaa control everything.
Yeah.
Mbona to seek advice from Pope anymore?
Yeah.
Tufungueni church yetu.
Church yetu.
Yeah.
And that's what happened.
Na basically hata mimi naonanga zote zinakuwaga hivyo. Sorry to say that almost all of
Yeah.
So ukuja ni convince na tayari your foundation is from rebellion.
them. Juu unapataga hii church ati ilitokana from E.
Unaget?
Sijui ACA, ACK ilikuwanga part of sijui nini, PCIA sijui ilikuwanga sijui nini.
Ati doctrine haziku match sijui nini na ni ideologies za mtu.
So unapata mbona mkuka pamoja? Kwa sababu huyu anafeel kama huyu anakula sana ama ana control the narrative sana Na pia yeye ni one of the big fuck religion.
Bana. Yeah.
Siku moja tutaongelelea tu hii conversation na tutaongelea in depth.
So since that sort of deflect from what we were supposed to talk about.
Ndio? Watu tunabonga.
Unajua mpaka sasa hiyo hujajibu swali uliulizwa.
Lakini tuko gani, bro?
Tuli digress manze.
Bana.
Tuliamua sasa sahii tunaongelelea tuliona the bigger picture here ni kuongelelea AI juu sasa kidogo inatufaka hapa hivi.
Lakini hiyo story bado tutaongelea, si ndio?
Ni kweli.
Tutaiongelea, sawa sawa.
Yeah, we talk about it sometime.
So tumesemaje, AI ni poa ama ni mbaya tukimalizia?
So ndo nilikuwa nasema, vile nilikuwa nasema mi naitumianga in two ways. So every day na try to make my work easier, yeah? Not because I'm lazy, na it's because, for example, niko na majukumu mengi sana kwa hii dunia, okay? Na most of the time badala ya kufikiria job nafikiria vile nitasolve hiyo kitu, kwa sababu job yangu haitasolve hiyo story.
Yeah.
Okay, so I'm trying to do job poa in the shortest time possible, okay?
Okay.
So nikiambia AI fulani nifanyie administrative tasks za ku make sure nimeambia my team vitu fulani na my bosses, niko pia na sasa na tools zenye zimetengenezwa za kusaidia, za kuenhance creativity yangu, unaget?
Mtu fulani kia. Okay.
So for example, today I am living a dream, okay? In my profile picture I am a Rastaman, something that will never happen, unaget? Unaona? All thanks to the AI, unaget?
Najua siku ya kwanza niliona umeweka niko like, "Ai, msa amechizi nini?"
Unaget? So niko na dread, by the way, niko na dread bigi sana.
Shangaa rada.
Yeah, bana.
So
In the AI world.
in the AI world, unaget? Na hiyo ilikuwa a test of what I can do. For example, nikipewa kazi na client ni enhance image fulani, I needed a very strong graphics card na very high RAM na processor ingine ya juu
Kurun hiyo AI.
kupitisha tu ka tool ka kutoa msee background. Sahii nani tu kuingia Nano Banana niwambie toa hii background, weka hii na uifanye hivyo, unaget?
Na inafanya.
So mi AI inanisaidia, inanifanyia kazi yangu inakuwa rahisi na fast.
Okay.
Okay.
Na do you think inasaidia your ama okay, maliza.
So inanisaidia in that way, unaona? The battle niko nayo ni hiyo story ya kuwa over nairelaia sana, unaget? But now since wanasema AI will not take our jobs, people who use AI ndio wanatumia jobs zetu. Sitaki kuachwa na hiyo bandwagon. Kuna kitu fulani na best yangu aliniambia juzi na tukacheka sana. Ananiambiaje, 2020 ile saa watu walianza kudance kwa TikTok, si tulianza kushona mask za kitenge tukiuza.
Oro,
Unaona? So sahii hawa wasee ndio wananipeanga job. Hawa wasee walikuwa na dance TikTok, wananiambia ngani aje, tuko na event fulani hapa, tunataka kuja ucover.
Manze.
Ndo hao wenye walianza kudance, wenye walianza kuimba, wakagrow popularity.
Which means ungekuwa unaimba sasa ungekuwa
Bro, ningeweza kukatika
Uko na material kitenge nini kilomita ngapi zimelala zikuenda kama mask?
bana bro. Unaona, niko na mask gunia mzima tunazitaka kachiril ziko.
imejaa.
So sitaki mimi sitaki kuachwa. Okay, sitaki kuachwa na hiyo bandwagon, because if that's the future, because angalia sahi WhatsApp sahi search imebadilika, iko na Meta AI hapo kwa search.
Oh, yeah.
Okay, kama WhatsApp na ndio ile kitu yenye natumianga sana imeadopt hii kitu bana, mimi ni nani nianze kupingana na hii kitu?
True.
Bana.
Umetuambia sahi kuna msee amekuwa kuna an AI minister. Bro, kama hiyo ndo the future, mi whether AI is bad or, unajua hata sex waga mbaya sana juu inaletanga AIDS.
Yeah, bana. By the way, kwanza sex inakuwaga nini?
Lakini deflect.
Tunafanyiananga nini? Tunajifanya juu. Hebu shaimu maji ati tunafanya sex.
Wewe uta deflect sana. Wewe tunakujua,
Tunafanyia wengine nini?
Relax.
wewe unajua zile topic unapenda.
Leo topic anapenda fulani.
Hizo topics ukosagi kuchangia.
Kwanza wacha niulize swali.
So
Sex inakuwa ni yani watu wawili wanafanyiana nini?
Kwanza ukifikiria ni vikojozi.
Like mnatona nguo, ai.
ni kujamiana.
Wewe, sex ni
Unaona?
Oh,
gift, sex ni sacrament.
Unaona?
Very sacred.
Sex ni we.
Unaona? So ndio nasema in a nutshell, mimi I would not conclusively say AI is good or bad.
Yeah.
Kama inakusaidia, kumake your livelihood, Very fine.
then it's good.
Kama ina kuenhance, just know the limits. Unaona vile sasa vile pia sex inakuwaga ni siwezi enda nikigota kila mtu. Ningetaka.
Nijua una hiyo nguvu.
Zi, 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 zi. Unajua vile unakaga hivi Nairobi hivi watu wanakuonanga ukai fine. Ukienda wocha unajua kila mtu anakurukia.
Ai, kweli.
So si ati uwezi, si ati ni uwezo una, ndo nasema ni kujua tu limits. Unajua unajilimit wewe mwenyewe. So lakini nitajilimit after nisha explore ani. Yeah. Nisha.
Mi nasema history ya AI. History ya AI huwezi angalia kaa ni mbaya ama ni mzuri. 'Cause ukisema ni mbaya na huwezi fight, kila kitu ina adopt. Inakuweka wapi? Utakuwa kama wale wazee walikuwa nasema hizi magari mi siwezi panda hii gari, nitapata accident.
Yeah.
Watu wanakufa na hizi mavitu.
Bas.
Hivyo ndo una sound, unaona, na huwezi baki nyuma hiyo design.
Juu hata stima watu walisema hivyo.
Itapiga watu shock.
Bana.
Hata umeenda mbali sana. Wale madere walikataa kujoin Uber wabaki na legacy taxis. Where are they now?
Kwanza ule nishaitry
Exactly.
But funny thing is, Amanda kwa nimepeana watu sana.
kupanda Uber.
Uh-uh.
Unajua ina serve another different community wenye kuna wale watu watakagi trail, any trail.
Oh yeah. It's true.
Wanazitumia uhuni mwingi sana. We won't
Yeah.
Lakini bado watapatikana pale kwa timeline kama wamewasha data.
digress.
Bana.
Tumalizie buda.
Lazima ukuwe tu mhuni.
Yeah.
Tumalizie buda jo. Ambia watu kitu.
Mhuni mchema mpeana kuni.
Unafala, eh.
Mkuni.
Yeah, true mazee, unajua ni kitu imekuja ikarahisisha kazi. That's the good thing about it, eh? Na pia tunafaa tujiulize the co-founders of OpenAI, like why were those guys resigning? Na wanasema hii kitu in future kutakuwa na big disadvantage. They had a reason. Co-founders wenye wali come up nayo, si kulikuwa na swali resign wasika wawili watatu hivi.
Yeah.
So there's of course the bad side yenye I think we are not yet tujajua bado.
The iceberg ndio inajitengeneza.
But so far so good for me.
Naweza taka sana, I'm just I feel vibaya sikuambia kuhusu hiyo link ya huo msee mnge watch, kwa sababu huo msee ana analyze AI in a very like from someone from the inside. Unaona vile unakuwa umeelewa kitu design yenye unaiongeleanga with very low effort kwa sababu unaielewa poa.
Yeah.
So kuna I would like you guys to go watch that episode ya Trevor Noah na Mustafa wakiongelea story ya AI na job.
Hebu utatutumia.
But maybe to preempt ama to kuangalia our next conversation, ningetaka tu tujiulize sisi wote, sijui kama tunaweza jibu sahi, like if you didn't have to worry about your income, what would you be doing?
So hiyo tunaweza ifanya.
Fanyaje? Tuiongelee next show.
Yeah.
Na
Na wasi wanaweza tuambia hapo kwa comments pia, so that we get somewhere to start from.
to start with, yeah.
Yeah.
Tukimalizia, mi sitapeana parting shot kama ni mimi.
Yeah.
Nimeandika, acha tu invite AI into the conversation.
Sawa.
Yeah, kwa sababu tumeongelea sana. Give it response.
Tumeongelea na hiyo, acha ijiongelele.
Acha tusikie, hata sija prompt kubwa, nimeandika tu hapo parting shot ya if AI is good or not.
Yeah.
Aya, here's a simple parting shot on whether AI is good or not. AI itself isn't inherently good or bad. It's a tool. Like fire or electricity, it can light the way forward or burn if misused. Its goodness depends on who designs it, how it's used, and for what purpose. When applied responsibly, AI can save lives, create opportunities, and solve problems. But without ethics or accountability, it can also harm, exclude, or mislead. So AI isn't the answer. How humans choose to use it is.
So yani nimetry kusema buda, mimi ni msee mfiti sana, lakini naweza kuvuruga ukinichezea.
Usinicheze.
Peace, Steve Vosti.
Peace out. Tunasema like, share, subscribe, tell a friend, tell a friend that kuna episode inadropigi kila Friday. Oh, kila Monday.
Kila Monday.
Kila mahali buda.
Kila Monday.
Monday, Monday.
Shoot you happen on Friday, but tuna dropigi episode on every Monday. We are available on YouTube, tuko Instagram, tuko TikTok, tuko pale X, na pia YouTube na Spotify na all audio platforms.
TikTok.
Ukitutafuta hapo Unspoken Logic KE utatuwai.
Utatupata.
Unaweza tusikiza ukienda job, unaweza tusikiza ukiwa job. Una ile saa unakuwaga umeboeka. Subscribe.
Drew hapa.
Charles hapa hivi na bado Buy Me Coffee is very much active.
Yeah man.
Changamkie.
Yeah man.
Na mama analia na kushaga meno.